Mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama kawaida yetu bana, sisi ni kusogezea habari na matukio mbalimbali yanayotrendi sana mtaani. Siku kadhaa zilizopita bana, tulikuwa na huyu dada yetu Ratifa. Alikuwa katika hali fulani hivi ya kuumwa sana, lakini leo tumeona akiwa katika hali fulani ambayo tunaweza tukasema ni nzuri, lakini kuna tukio kubwa kalifanya. Kavamia kwa mama mkwe wake kwenda kutoa maneno ambayo sio mazuri kiuhalisia, lakini tukasema kwetu sisi sio mazuri, labda yeye mwenyewe atueleze ni kwa nini aliamua kufanya vile. Dada, habari ya saizi?
Salama, sijui wewe.
Sisi tuko poa kabisa, kwema.
Ah, kwema, namshukuru Mungu kwa kweli.
Dada Ratifa, kuna kitendo umekifanya ambacho watu wamelalamika sana, wanasema Ratifa kwa nini amefanya hivi? Ratifa kwa nini, kwa nini, kwa nini? Kitendo cha kwenda kumtukana mama mkwe wako, umemkuta mama mkwe hayupo, bado ukamgeuzia kibao wifi yako. Umemtukana kwa maneno ambayo sio mazuri sana, kashfa ya uchawi. Hii kwa nini ulifanya hivi?
Yaani ndugu mwandishi, mpaka mtu unafikia hatua unakuwa unaenda sehemu kama ile labda kwa mama mkwe kumwambia maneno kama hayo, labda watu walioyasikia, sio kama mtu unakuwa unapenda, ila akikukuta ndo unapoona bora nifanye hivi. Mimi nasemekana sina heshima, sina adabu, yani ni mtu ambaye sina nidhamu kwa ujumla, lakini sipo hivyo. Mimi nimekuwa ni mtu mwenye kuandamwa na matatizo kila kukicha. Ndio maana inanipelekea hadi hatua ya kusema kwamba mimi niende kule nikawaambie tu ili mradi moyoni anitoke, lakini sio kama nimeenda eti kuwatukana, nimeenda kuwaambia alokuwa moyoni, kwa sababu mimi nateseka kwa sababu yake mama mkwe wangu. Kule nilikotoka nimepitia haya ya majaribu haya ya mama mkwe. Huku nilikoingia napo ninapitia majaribu ya mama mkwe. Kwa hiyo nachoka. Nikiwa kama binadamu, kwa sababu na mimi nimeumbwa. Sio kama mimi labda eti nina moyo ambao ni wajiwe au moyo ambao yani hata wa chuma labda hata nikichomwa hata siyayuki sehemu yoyote. Sio kweli. Naumia. Nimekuwa ni mtu wa kuumwa kila kukicha. Hapa ninavyokuambia nimepata tu nafuu. Angalau toka juzi natoka ndani, natembea, naosha vyombo mimi mwenyewe kwa mikono yangu. Na wakati ni vitu ambavyo nilikuwa siwezi, nasaidiwa. Kumbe vile vitu mpaka imenipelekea mimi kwenda hadi hatua ya kwenda kumchamba wifi yangu. Nimemani nilienda kwa ajili ya mama mkwe kusema ukweli. Lakini nimefika pale nimeambiwa hayupo. Niliyemkuta akawa halali yangu. Kabidi nimwambie kwa sababu yule ni mwanae, najua kabisa haya maagizo niliyoyatoa lazima atamfikia mama mkwe.
Lakini tunataka kujua huu ushuhuda umeupata wapi? Nani aliyokushuhudia hizi habari kwamba ni kweli mbaya wako ni mama mkwe wako?
Ndugu mwandishi, kusema ukweli, matatizo yanajitokeza yao yenyewe kutokana na kauli zake mwenyewe. Unaambua hata mtu ukiwa umegombana naye usipende kumwambia maneno ya kumtishia amani. Ongea tu kauli za kawaida, kwa sababu sisi ni binadamu. Hamna mtu ambaye amejikamilisha. Wewe unaponitishia amani kuniambia utaona, alafu mimi ninapokuja kupata majaribu labda ya kuumwa au matatizo hapa na pale, unavyofikiri wewe nitamuona nani wa karibu ambaye amenifanyia hicho kitendo? Mtu wa karibu ni yeye ambaye amenitishia mara ya mwisho kwamba utaona, na mimi kweli nikaona. Yalonikuta ni wapi?
Lakini umesema ni kauli alikutamkia. Tunafahamu kuwa mwanzo mlikuwa mnaenda kuhangaika huku na kule, mnajua kabisa mbaya wetu ni fulani. Awamu hii umehangaika kwa namna gani mpaka kujua kwamba ukiachana na hizi kauli ambazo amezitamka mama mkwe wako, umeenda kuhangaika popote na kujua kwamba mbaya wako ni fulani?
Kusema ukweli, kama unakumbuka, yani ugonjwa ulivyoanza kunianza, nimeenda hospitali zote ambazo za mji huu ambazo zinafahamika kubwa kubwa. Nimeenda Muhimbili mimi, nimeenda Amana, nimeenda hospitali zote, maana vitu vilivyokuwa vinaniuma ni kama vichomi kuanzia tumboni kushuka miguuni. Wakaniambia basi aidha ukapime hata ugonjwa mkubwa ule wa nini wa kansa. Kweli mimi nimeenda nimepima Ocean Road, nimeonekana sina. Unanielewa vizuri? Yaani sasa nikafikia hadi hatua sasa ya kusema kweli niliachana naye mambo ya ushirikina, lakini sina budi. Ngoja tu niende. Akatokea mjomba wangu yuko kijijini, akaniambia basi subiri tuangalie kwa upande wa pili tena, kutokana na maradhi unaoumwa mbona hayaeleweki. Kweli baada ya kuniangalia wakagundua kwamba mimi Kuna michezo ambayo mimi nachezewa ya kishirikina. Basi ndo tiba ilipoanza. Nilipoanza ile tiba kweli wifi yangu kama anavyodai alikuwa anakuja kweli, alikuwa anakuja kina, alikuwa anakuja kinafiki. So mtu ambaye alikuwa anakuja yani kwa roho moja, alikuwa anakuja ni kama vile mtu ambaye ametumwa au ameagizwa. Kwa na mimi ndio maana leo yani nimefika nikamkuta, nikaona nianze naye. Sababu ni mtu ambaye alikuwa anatumwa na mama yake kabisa, unaona dhahiri. Na baada ya kumstopisha yeye kwamba usije kwangu sitaki. Kweli ule ugonjwa mimi ndio huu umeniona hivi leo naongea vizuri, nimepata nafuu angalau. Na ninavyotegemea yani awamu nyingine yani mtakavyokuja labda kuja kuniangalia nitakuwa mzima zaidi ya hapa.
Kwa hiyo kumbe hata wifi yako mwenyewe ulimpiga stop, hamna kanyaga kwako.
Ilifikia hadi hatua nikamwambia bwana wifi sitaki. Wifi naomba tu upumzike, sihitaji wewe uje kunisaidia kwa sababu ninaye ndugu yangu hapa kaja tayari. Huyu ndugu yangu ananisaidia inatosha.
Na ni msaada gani alikuwa anauleta kwako?
Wifi yangu alikuwa akija, sio kama ni mtu anayekuja afike pale aulize labda kuna kitu gani cha kupika apike. Anakuja kashapika chakula chake huko huko. Ina maana mimi vile nilivyokuwa sina kauli, siwezi kuongea, nikaa nakula. Kumbe ndo anazidi kunikandamiza.
Si hatari sana.
Anazidi kuniumiza kutokea kule kule nyumbani, yani huko anavyo vitu vyake anaviwekea madawa yake anaweka tangia huko alikotoka. Kwa hiyo pia naye sio mtu mzuri kwangu, anajikosha tu kujisafisha kujiona yeye mzuri, lakini pia yeye sio mzuri kwangu, lao na mama yake ni moja.
Lakini huwa hata mnawasiliana kwa labda simu, wifi yangu vipi, au kuna mahusiano, hamna mahusiano yoyote mazuri kati yako wewe na yeye?
Kusema ukweli kwa sasa hivi sina mahusiano yoyote na yeye mazuri. Yaani sina kwa kifupi. Tangia alivyoligundua hilo kwamba na yeye pia sio mtu mzuri kwangu, nimekata mahusiano naye kabisa, sina mawasiliano naye.
I see. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba wifi yako yeye tumeweka katika upande upi? Maana amepinga kabisa kwamba hahusiki na lolote.
Kwa kweli wifi yangu hayuko tu kwenye upande wa mama yake. Yaani yeye na mama yake lao ni moja. Na nia yao mimi niachane na kaka yake. Lakini hilo haliwezekani. Mimi na mume wangu tunapendana, itabakia hivyo. Hizo shida ndogo ndogo wanazosema wao wanazosababisha ili mimi na mume wangu tuachane, sio kweli. Tutaachana sisi wenyewe tukiamua, lakini sio wao.
Lakini alishawahi kutamkia kwamba achana na kaka yangu.
Yeye kama yeye anajikosha. Lakini ukiangalia kwa upande fulani lao ni moja, yeye na mama yake. Yaani anajikosha mbele za watu, mbele ya waandishi wa habari kwamba aonekane yeye ni mwema kwangu, lakini hana wema wowote. Yaani wema hana kwangu kwa kifupi. Wanataka mimi niwe ni mtu wa kuzalilika kila kukicha. Kila kukicha mimi ndoa ziwe zinanishinda. Nionekane Latifa mimi kwenye ndoa sikai, na ila mimi kwenye ndoa sikai. Ya Hasani imenishinda. Hilo ingia tena nayo inishinde. Kweli jamani? Hapana jamani, mniachiege mtoto wa mwenzenu, mniache. Nimechoka naye matatizo ya kila kukicha. Na mimi nateseka, na mimi ni binadamu kama nyie.
Okay, Latifa, tumeona umeanzisha bifu ambalo tunaweza kusema ni bifu zito sana. Wewe huamini kwamba umebomoa badala ya kujenga mpaka saizi ya haya yote yanayoendelea, haya yote uliyoyatengeneza, hauamini kwamba hapa ndo unazidi kuchochea chuki?
Kusema ukweli, kama chuki watakuwa nazo wao, kwa sababu mimi pale sijaenda kwa ajili ya chuki. Nimeenda tu kuambia ukweli, mradi waniache. Waniachie maisha yangu. Wasiendelee kunilogaloga kiasi kwamba nikashindwa kuendeleza maisha yangu na mambo kibao ya kuyafanya. Kwa hiyo yani wao mimi nimeenda kuachana tu live, waniache. Ila kama wao watakuwa wameona ni bifu, mimi sina bifu na mtu. Ila kama wao watakuwa wameona ni bifu, basi haya itabidi tuliendelee ile bifu. Lakini mimi sina bifu nao, sababu najua yule mimi ni mama mkwe wangu, yule mimi ni wifi yangu. Maisha mengine tu yaendelee. Kumwambia mwenzio ukweli kwenye maisha ni jambo zuri sana. Kwa hiyo ni kama wao watakuwa wamenielewa kwa upande fulani, hii itakuwa tu ni safi. Tutakuwa tumeeleweshana, mimi nimewaelewesha, basi wanielewe, mambo mengine yaendelee. Ila kama wao watakuwa wameona ni bifu, mimi nimeenda kulitangaza, basi sawa.
Upo tayari kukabiliana nao?
Kwa kweli nipo tayari.
Upo tayari.
Nipo tayari kwa sababu unaambiwa hivi, anayekutangazia vita kwa kuwa wewe hutaki vita, basi jiepushe naye. Ila inapobidi basi itawezekana. Ehe.
Lakini umesahau kuwa siku mbili tatu zilizopita Latifa ulikuwa ni mtu wa kubebwa Kutolewa nje na kurudishwa ndani. Hao hao ndio waliokuweza, lakini leo pia unasema upo tayari kupambana nao. Labda utapambana nao vipi?
Ni kweli waliniweza, lakini nimeweza pia kujitegua kwenye tego lao. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwenye hilo. Kwa kama nimeweza kujitegua kwenye hili, na maana nilikuwa ni wakufa. Yaani jini walionitupia wao walikuwa kabisa wanataka wanitoe duniani, lakini kama nimelitoka kwenye hili bifu hili jini ambalo mapaka daily kwangu yanalia masaa 24. Sasa hizi umepita hapa umeona paka. Lakini siku zile mapaka si uliyashuhudia mwenyewe. Lakini leo paka hamna. Hapa tumekaa tuko vizuri kabisa, tunaongea, mmalize niingie ndani niendelee na shughuli zangu. Japokuwa yani mkono huu bado, mkono huu ndo kidogo bado una maumivu, naendelea kuchua, kuna dawa nimeletewa za kuchua za kisuni, nachua, baadaye utakaa tu vizuri. Naamini hilo. Kama nilikuwa siwezi hata kutembea ndani, siwezi mimi ni wakugeuzwa, wakugeukia huku, simjui anayeingia wala anayetoka. Yaani ukiniuliza mimi wewe ni nani sikutambui, lakini leo hii naweza. Kwa kweli Mungu ashukuriwe.
Siku za nyuma kipindi tumekuja kwako tulikutana na mapaka. Sisi tulijua ni wanyama tu wa kawaida, lakini wewe ulituambia msiaguse wala msifanye chochote. Ni nani aliyekupatia hii siri kwamba hao paka wanamaanisha kitu fulani?
Mjomba wangu.
Na ndiye anayekusaidia mpaka sasa hizi.
Ndo anayenisaidia.
Na ndiye anayekupatia kiburi mpaka sasa hizi.
Sio anipatii kiburi. Na wala mimi sina kiburi kama unavyosema wewe. Yaani haya mambo mengine unaotaka wewe, yani kama yani kuchokoa mambo ambayo sio.
Jeuri, jeuri, jeuri.
Mimi sina ujeuri wowote. Kwa sababu mbona mimi mimi mbona mnaniandama? Yaani mimi nimekuwa ni mtu wa kuonekana kila siku mimi ni mtu wa shutuma, mimi ni kiburi. Kwa nini hata wewe, ina maana hata wewe unaamini hilo? Kwa sababu hata wewe mbona unaliongelea hilo swala la mimi jeuri?
Jeuri nikiwa na maana kwamba kitendo cha wewe kuanzisha ugomvi wewe na wifi yako pia.